Alafu sasa nataka kufungua wimbo huo.
Mfalme yu mlangoni, Mfalme yu mlangoni.
Kae, kae, ndugu ataomba.
Tuombe. Baba Mtakatifu wa milele zote ukae mbinguni, tunakushukuru kwa wema na ulinzi ambao umetukirimia tuliendea mahali tofauti, umetuongoza kufika hapa sote wazima, hakuna habari ya ajali. Jina lako lipewe sifa.
Amen.
Utusamehe dhambi zetu, tuoshe katika damu ya Yesu Kristo, majina yetu yatumwe katika kitabu cha uzima. Umetukusanya kwa kuja kusherekea sherehe ya harusi ya ndugu na dada. Leo wamefunga pingu za maisha, ndio maana tunakuomba tangu mwanzo wa kujenga unyumba huu ujidhihirishe kwao, uwapiganie, uwabariki kwa kila jambo na kila tendo. Na tutakapofika mwisho, sote nao tulitumika yanayostahili kulingana na mapenzi yako, tuwezeshe kurithi uzima wa milele. Tuongozee taratibu zote tangu mwanzo hadi kikomo. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo.
Karibu kwa jamaa yetu mpya. Kwa hivi tutawaalika wenye nyumba, yaani vijana wetu, wapokee.
Bibi harusi nyumbani mwa bwana harusi kwa wimbo. Wapokee jamaa ambazo ziko pamoja hapa zikiungana, wapokee kanisa mbili ambazo ziko hapa kwa wimbo uliochaguliwa. Karibu wapendwa. Kila kitu ambacho mtasikia kwetu ni mafundisho. Kwa hivyo tunataka kumpokea mwalimu wetu. Karibu mwalimu wetu kwa ajili ya kupokea neno la Mungu, kwa sababu chochote tunachokifanya neno ndilo linatuikalisha. Sherti tuipatie nafasi. Karibu mpendwa.
Hamjambo kundi la Bwana, hamjambo kundi la Bwana, unafurahi? Asante. Chenye kinafanya harusi kuwa takatifu si kinywaji, si mivalio. Harusi inakuwa takatifu kulingana na mapenzi ya Mungu au kulingana na neno la Mungu. Na kabla ya kujifunza, tutanyenyekea kwa ombi kwa majina Mkitumukiza Jaji. Tutaomba. Asante Mungu Baba uliyeumba mbingu na dunia, nasi ukatuumba kwa sura yako. Uliandaa hii harusi na sisi tulikuwa na shauku ya kuona hii tarehe. Tumezifikia saa hizi tukingaliki hai.
Umetupa fursa za kusherekea hii harusi, jina lako lipewe sifa. Tunanyenyekea kwa kuomba msamaha kwa sababu tunaishi na shetani mwenye halale, mwenye hatulie. Kazi yake ni kufanya mizunguruko kama simba akitafuta mwanadamu amumeze kwa kumuweka kwenye maovu. Basi ulimtoa mwana wako wa pekee akafa kwa ajili yetu. Ututakase kwa hiyo damu, utakapoonekana mara pili, sisi zote tupate fursa za kukulaki mawinguni. Sisi ni wanadamu, hii harusi hatuna ruhusa ya kuibariki. Watoto wako walipatana, leo wametimiza ahadi. Harusi hii tunaiweka mikononi mwako, uitakase kupitia nguvu na uwezo wako. Hawa watoto watakapoishi kwa usalama na tena wanaishi kwa kutembelea njia zako, wataendelea kulisifu jina lako. Tunafikia mwafaka wa kusikia neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu wa kuongoza utaratibu wote. Tunamkaribisha awe mkufunzi wetu. Tunaomba hayo yote kwa kupitia jina la Yesu Kristo. Tunafikia wakati ya kujifunza neno la Mungu na tutajifunza kwa machache. Na kichwa cha fundisho kinasema mpango wa Mungu kuweka harusi takatifu. Mungu alikuwa na mpango, lakini chenye tutalenga na chenye tutajifunza ni mpango wa Mungu au lengo la Mungu kuweka harusi takatifu. Ingawa harusi ni nyingi, lakini Mungu aliweka harusi moja tu, na hiyo harusi akaiweka iwe takatifu. Zengine hatuwezi zipata kimaandiko, ni kama desturi, ni kama harusi za makabila na vinginevyo, lakini tutajifunza lengo la Mungu kuweka harusi takatifu hapa ulimwenguni. Chenye kinafanya harusi kuwa takatifu si mivalio, na chenye kinaweza fanya harusi iwe takatifu si kuingia kwenye sare nzuri yenye napambwa. Haya mapambo hayawezi fanya harusi iwe takatifu. Chenye kinatakasa harusi ni neno la Mungu. Harusi inapofanyika kulingana na mapenzi au na neno la Mungu, hiyo ndiyo harusi takatifu. Na nitasoma kitabu ya Mwanzo, nianzie sura yake ya pili mstari wake wa 24. Ni hapo nitasoma. Kunasema hivi: kwa hiyo mwanaume ataacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Harusi inaonekana kama kuko bwana harusi na bibi harusi. Neno la Mungu linasema kama mume au kijana ataacha baba yake na mama yake na kuambatana na mke wake siku zote. Maneno chache ni nataka ni ya kwa sura ya pili mstari wa 18 kitabu cha Mwanzo, na hii sura ya 9:9 Mhubiri Hapo ni kuishi kwa furaha na mke wako. Ndoa ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ndoa ni zawadi kutoka wapi? Kutoka kwa Mungu. Lakini pia ni shule ngumu zaidi hapa duniani. Kuna wakati hawa watoto wetu wana furaha ya kutosha, lakini wameingia kwenye shule ngumu. Ni shule yenyewe hawatamaliza. Mwanafunzi anajifunzaga, anafikia CCM, anasema nitapata certificate, anafikia CCM sekondari, anasema nitapata degree fulani, lakini hawa wanaingia kwenye shule yenyewe hawatamalizaka kamwe. Yesu arudi au washuke kuzimuni, hapo ndipo shule itakuwa imemalizika. Shule lenye halina mwisho. Mwisho wa shule ni kifo au kurudi kwa Yesu Kristo. Chengine nataka niingilie kwa upesi, tutaweka vipengele kama 5 katika fundisho letu, lakini tutawahi kwa haraka. Tumeona kama mume mwema ni mfano wa Kristo. Tabia zake ndizo zenye nataka nisome tabia za mume mwema zenye zinamfananisha Kristo ni kama zipi? Nitataja kama tabia karibu 10 za mume mwema. Ya Yoshua sura yake ya 24 mstari wa 15, ni hapo mtasoma, na kitabu cha Dada White kwa Kifaransa ukurasa wa 26. Dalili ya kwanza ya mume mwema, anampenda Mungu au Mungu anamupa nafasi ya kwanza. Ni kusema mume mwema ni mwenye amepatia Mungu au Yesu nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza, usimupe mke wako nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza usiweke pesa. Nafasi ya kwanza ni Mungu. Nimesema mimi na nyumba yangu tutatumikia Bwana. Na dalili ya pili, anapenda mkewe kama Kristo anavyopenda kanisa lake. Ni kusema mume anapenda mke wake jinsi Kristo anapopenda kanisa lake. Anamjali kwa kila hitaji. Na Waefeso 5:25 wanasema wapendeni wake zenu kama miili yenu. Hiyo ndiyo dalili ya pili. Dalili ya tatu ya mume mwema ni kichwa chenye hekima. Kichwa ndicho chenye kinaongoza viungo vingine, na mume ni kichwa cha nyumba. Lakini huyu mume akiwa kichwa, akiwa na hekima, si mtu wa kusurutisha. Ataongoza nyumba kwa hekima na upendo. Atasikiliza mawazo ya mkewe. Hatoi amri kama mfalme zalimu. Mume ni kichwa. Wapendeni Wake zenu, wala msiwe wakali kwao. Kile kitabu cha nyumba ya Kikristo ukurasa wa 215 ni hapo penye mtasoma. Dalili ya nne ni mchapakazi, kuwa na siri kwa mkewe. Hawezi mfisha, hawezi tisha mshahara au simu marafiki, kwa sababu wote ni mwili mmoja. Kuna wakati mtu anakuwa na siri, unapopata mshahara mke wake hatajua kama umepata mshahara wa pesa ngapi. Kuna watu wengi wenyewe wanakuwa matajiri, lakini ukiuliza mke wake, hivi mna ng'ombe ngapi? Mna kiwango cha pesa ngapi? Unakutana mwanamke ni mgeni kwa hiyo mali. Kama unafaidika, mwambie mke wake kama tumefaidika kiwango ota. Kama mmefaidika kupata ng'ombe, umwambie kila kitu chochote. Mwanamke asibaki nyumbani kama mtumishi. Hivyo wakuuliza wanawake, hivi utajiri wa nyumbani wanawake mnaujua nyie wote? Wanaume ni kukosoa. Niingie kwa dalili za mke mwema, mke mwenye naye anafananishwa na kanisa la Yesu Kristo. Niharakishe. Dalili ya kwanza ni kumcha Mungu na kumfanya wa kwanza katika maisha yako. Ni sawasawa na mume. Mume dalili ya kwanza ni kumtanguliza Mungu kwa kila hatua. Mungu anachukua nafasi ya kwanza, na mke naye ni vile vile ni kumcha Mungu na kumfanya wa kwanza katika maisha yako. Dalili ya pili, hapo mtasoma Mithali sura yake ya 31 mstari wa 30. Ni hapo penye mtasoma tu yale mafungo yanaonesha mke mwema. Dalili ya pili ni mchapakazi, sawasawa na mume. Haachie mume kazi, hamwachie masumbufu ya kazi, naye anakuwa mchapakazi. Anafanya kazi kwa mikono yake na tena anaifanya kwa furaha, sio kwa kulazimishwa. Anapanga nyumba yake vizuri, au anapamba nyumba yake vizuri, inakuwa nyumba yenye ya furaha. Anafanya kazi kwa mikono yake, anachapa kazi. Anachapa kazi. Mke huo ni baraka kwa mume wake. Dalili ya tatu ni mwaminifu kwa mume wake. Kumtumaini kwa moyo, haseme uongo, hazini kwa macho au kwa mwili. Moyo wa mke wake, wa mume wake unamtumainia. Ni kusema huyu mke ni mwaminifu mbele ya mume wake, na mume tayari amemwekea matumaini. Hawezi sema uongo, hawezi zini kwa moyo au kwa mwili. Kuna uzinifu wa aina mbili. Kuna wenye hawazini kimwili, lakini anazini kimoyo. Ni Mwenye hekima na mwema anasema maneno ya hekima na wema, hatukani, hadharau mume mbele ya watoto, anafungua kinywa chake kwa hekima na sheria kwa wema. Kwa wema. Ni ile Methali 31 mstari wake wa 26. Ni kusema anaposema, anaponena, anatoa maneno ya hekima, hawezi tukana, hawezi dharau mume wake. Kuna wakati mume anakuwa na upungufu. Mwanamke anapoweza fanya biashara za uchuruzi, mume wake anashindwa, unakutana mke tayari amekuwa kichwa. Ingalau mume anaweza kuwa na udhaifu, au ni udhaifu wa viungo, au ni udhaifu wa akili, ni lazima mtii kama mume, kwa sababu anafanana na Kristo. Dalili ya tano ni sawasawa na ile ni kumheshimu. Dalili ya saba ni mwenye huruma kwa masikini, huonyesha mikono yake kwa masikini, hafikiri nyumba yake tu, mikono yake ni kwa masikini, kufungua mkono wake kwa masikini. Utasoma Methali 31 mstari wa 20. Hii sura yote mungeisoma tu. Ni kusema mke mwema anasaidia wa masikini, sio mtu wa kujijali tu, wa kujali mume wake tu, watoto wake tu, anasaidia na wa masikini. Nane, ni lazima awe mpole mbele ya mume, ni lazima mwanamke awe mpole. Wakati mume anaposema na mke naye anatia juu, kwa sababu mke ndio mwenye anakuwa na kelele. Mume kwa siku anaongeaka maneno kama 12,000 na mia, kama ni 12,500, lakini mke yeye anaongeaka 25,000. Na nyumbani unasikia fuyo ni nani? Ni mwanamke. Unakutana mwanaume anatulia, anapoongea maneno mawili, mke anaongea 20. Dalili ya tisa, wanasema ni mwenye staha katika mavazi, anavaa vizuri, havalii kujionyesha kwa wanaume wengine. Wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri kwa adabu na busara. Wanawake wa Kristo wanapaswa kuvaa kwa unyenyekevu. Hapa mtasoma Timotheo ya kwanza sura ya 2 mstari wake wa 9. Unakutana wanawake ndio wenyewe wanakuwa na mavalio mibaya, wanavaa vibaya. Unakutana nani mwenyewe anaonesha matako ni mwanamke, mwenyewe anaonesha matiti ni mwanamke. Unakutana mivalio ya wanawake, wao ndio wenyewe wanajifunza mitindo ya kisasa. Ni lazima wanawake wajifiche, wajisitiri vizuri, wajifiche mavazi mazuri, sio mavazi ya kuleta usharati. Unapovaa vibaya, wanaume wanapokupamba macho unawaletea usharati.
Akitazama siku zijayo, nguvu na heshima ni mavazi yake. Mezali 31 mstari wake wa 25. Ni kusema ni mtu mwenye anajua kutunza kidogo chenye amepata, iwe ni pesa iwe ni chakula, anajua tunza vizuri. Sio mtu wa kutapanya pesa, sio mtu wa kutapanya chakula. Unakutana yarara, unapofika kwenye yarara unakutana mchele wametia pale, unakutana wengine na nyama wametia pale, wengine maharagi utaikutana pale, wengine utakutana sombe pale. Hii inaonyesha kama sio dalili ya mke mwema. Chunga chakula kisichache au kisioze, lakini hii ya kukula kusema hii ni ya kutosha kumeza na unapeleka kuyarara, hii inaonyesha kama mwanamke kabisa sio mtu wa mwenyewe anaweza tunza, ajue kutunza hakiba. Na nikiwahi nitatoa dalili tano kwa mume mubaya, dalili tano kwa mke mubaya, ili niweke kipengele cha mwisho na niweke timisho. Ni mkatili na mwenye hasira, ni mpiganaji, anatukanana, anavunja vitu nyumbani, anatumia nguvu kwa kuogofya mke na watoto. Mume mubaya mwenye anafananisha na shetani anakuwa ni mtu wa hasira, ni mtu wa kupigana au wa ugomvi, anatukanana anapofika nyumbani, anapokuta vitu sebuleni au njiani anavunja, anatumia nguvu kwa kuogofya mke na watoto. Kuna wakati mume anaingia nyumbani, mke anaanza panga hivi, nikimbilie wapi? Watoto wanakimbilia kwenye huko chumbani, wanaenda mbali kwa sababu baba anaingia wapi? Huo mume anamfananisha shetani kabisa. Baba yake ni shetani, hamfanani Kristo. Dalili ya pili ni mvivu, asiyefanya kazi, analala mchana, analala usiku na analala mchana, anacheza bao, na marafiki. Mke ndiye anafanya kibarua na kulisha familia. Lakini Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wake wa 8 kunasema asiyetunza jamaa yake ni mubaya kuliko asiyeamini. Ni kusema mke mwenye anashinda kunyumba mchana, mke ndiyo mwenye anafanya shughuli, anaingia sokoni, anafanya vibarua. Unakutana mume tu kazi yake ni kucheza karte, anaingia na mwingine. Huo mume anamfanani ni mfano wa shetani. Sasa ni baba wa nyumba, baba kivipi? Baba ni mwenye anagharamia familia yake. Ya tatu ni mzinzi wa macho na kimwili, ana mpango wa kando, anatazama, anacheza na wake wengine, unakutana ana kazi yake ni kwenye simu tu na mengine. Kuna uzinzi wa aina tatu, niseme hivi. Kuna Uzinzi wa moyoni, kuna wazinzi wa kimwili, kuna uzinzi kwenye simu. Sasa ukiwa mume, wakati kwenye simu yako unachungulia mke mwenye anajivika uchi, hivi una lengo gani? Dalili ya nne. Dalili ya nne ni mlevi, ni mchezaji wa kamari, pesa zote anazileta barabarani, anarudi nyumbani amelewa, akipiga kelele na kutukanana tu. Yake ni kukejeli, kudharau. Nyumba inakuwa uwanja wa vita. Mezali sura yake ya 21 mstari wa 19 wanasema afadhali kukaa jangwani kuliko kukaa na mke mwenye ugomvi na hasira. Afadhali mume akimbie hiyo nyumba, abaki huko jangwani, hapo ndipo atapata ka usalama kuliko aishi kwenye nyumba lakini aishi na mke mgomvi. Afadhali akimbilie jangwani. Ya pili, asiyemheshimu mumewe, anadharau mume wake mbele ya watoto na mbele ya watu. Wewe hauna maana, mimi ndiye ninaleta pesa, wewe haufai nyumbani. Mke hamheshimu mumewe, huyu hafanye hivyo, anavunja mwisho ni kuvunja unyumba. Ni kusema mke asiyeheshimu mume wake naye anafanana na kabisa kahaba. Na tena unamdharau mume wako mbele ya watoto, na mbele ya watoto kabisa unamdharau, unamfanya we ni bure, hauna kitu, haufai. Watoto mimi ninasomesha watoto, ninawaulizia manguo, basi kazi yako kama ni kukula na kulala tu mbele ya watoto. Hao wanawake wapo. Ya tatu ni mvivu, ni mvivu kwa kazi za nyumbani. Kuna wakati unapojua kama mke wake si msafi, hafanye usafi wa vyombo na nyumbani, wakati unapofika njiani unakutana na mgeni mwenye nakuya kunyumba. Kuna wakati unasemaka ati mgeni hivi kabisa, kuna pengine napitia, utavumilia, sina wakati, kwa sababu sifike nyumbani ukutane nyumba manguo ya watoto ndio yenyewe wameweka mezani, vile vipangusa watoto ndio yenyewe wameweka kujiti. Kuna wakati mume anapoingia nyumbani na iko na mgeni, anamwachaka nje, anampatia kiti, mume anaingia munyumba, anajifungia mnyumba, anaanza fanya usafi. Wanawake ni lazima tumuige Yesu Kristo. Kwa wanawake mimi nataja hayo matatu tu yanatosha kulingana na muda. Basi kwa kipengele cha kuweka timisho, kuna vitu vyenye vinachafua harusi isiwe takatifu. Inaweza tokana na mume au inatokana na mke. Kama tabia zako hazifanani na tabia za Yesu Kristo, zitafanana na tabia za shetani.
Na harusi, tukisema harusi ni takatifu, lakini tabia zako zinamfanana shetani, hiyo nyumba haitakuwa nyumba hii. Hiyo nyumba haitamkaribisha Yesu Kristo. Hiyo nyumba haitafurahisha wajirani na wageni, hawatapata furaha katika hiyo nyumba kwa sababu mmemkaribisha shetani. Chenye kinaharibu ndoa isiwe takatifu inatokana na tabia zetu. Cha pili chenye kinaharibu harusi isikuwe takatifu, kipengele cha mwisho, inatokana na mila au desturi za ukabila au niseme mabunifu ya makanisa. Hivyo navyo vinaharibu harusi isiwe takatifu. Nitatoa vipengele vifupi tu chenye kinaharibu harusi isiwe takatifu. Niseme kwa mila au niseme kwa desturi za makabila mbalimbali. Hizi kiti za kwanza, shanga ni mtu kawaida sawa wengine. Mimi ni mwanae kiti ya shanga. Shanga ni nini? Mwenye yoyote mwenye ameingia harusini ni kusema utaratibu, iwe ni kiti itakuwa sawasawa, iwe chakula, iwe kinywaji, hakuna shangaa na mwenye haiko shangaa, wote ni sawasawa harusini. Wale washangaa walikuwa wanaomba mrago au mkeka, wanaomba na vitu vingine, unakutana mambo ukabila umeingia, lakini katika harusi hivyo ndivyo vyenye vinaharibu harusi takatifu. Katika harusi takatifu kuna wakati mtu anatumiaka kileo au anatumiaka kinywaji cha kulevya, lakini hapa hautapata. Hakuna kuweka mezani kinywaji cha Wakristo na kinywaji cha wapagani. Harusi takatifu hakuna chenye kitatongoza. Msingi mwenye utaongoza ni msingi mmoja wa maandiko. Mtakapoona ni Fanta, maji na juisi, ni kwa sababu harusi yenyewe inafananisha ile harusi ya mbinguni. Hakuna kileo, hakuna kinywaji cha kulevya chenye kitaonekana mwa hiyo harusi. Ndiyo maana mnapoona mchanganyiko wa kinywaji ni kwa sababu ile ni matokeo au ni mila yenye imeingia katika harusi. Na wakati ya kutoa sadaka hamtaona mfuko ya kijana au mfuko ya bibi harusi, kwa sababu leo wamekuwa mtu au mwili mmoja. Hili ilikuwa inaleta mafarakano, inaleta vita nyumbani. Wanapofika huko nyumbani wanasema mimi sadaka ya kwangu nilisikia kama ni hesabu fulani, na wewe fulani, na wewe sadaka ya kwako ile ya kujifunza kuchanga tena na walisha kuwa mwili mmoja, ili ilikuwa inaleta mafarakano, lakini zile ni harusi za wapagani. Mabu yenye inafanana na mbingu na chenye kitafanya hiyo mbingu ndogo ni zile tabia, lakini zile tabia mbaya nazo zitaonesha tabia za shetani, na shetani akiingia nyumbani atabomoa unyumba. Na Mungu wetu atuwezeshe kujenga nyumba heri. Tunawatakia hayo kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Asante kwa mwalimu wetu, tunamshukuru kwa fundisho nzuri. Tungali tunazungumza wasichana wasimame wakuja hapa, ndio wanataka kutuwekea wimbo wa kukomesha fundisho hili.
Kwa machache sisi wote tumefaidika, iwe nyumba zilizojengwa, iwe yule ambaye anajenga leo, sote tumejengwa. Sheti tuwe nyumba zilizo heri, tufananishwe na kanisa la Mungu, tufananishwe na Kristo, kusudi tuwe nyumba nzuri. Karibu kwa waimbaji wetu, Mungu awabariki.
Hiyo siku ni maalumu kweli, inashangaza.
Walikuwa katika Edeni, bibi na bwana waliishi katika furaha. Ni unyumba ambao tunapaswa kuishi katika furaha. Hii nyimbo ni fundisho kwa wasichana wetu na kwa jamaa ambazo zinajenga. Sherti tuishi katika furaha tukiwa nyumbani mwetu. Fundisho kubwa kabisa. Mungu abariki wasichana wetu. Ni wimbo mzuri. Nafika muda ambao ni wa kupokea jamaa mbili ambazo zinatuikalisha hapa. Tungelisii jamaa ya msichana ya kijana isimame kwanza, kwa sababu ndiyo ilitualika na ndiyo yenye inatuikalisha hapa. Wasimame tuwapokee. Jamaa ya kijana, ba baba, ba shanga, ba muyomba, ba petit frere, ndio hawa. Tuwapokee basi. Tunawapokea katika jina la Yesu. Amen. Mwikale. Nataka jamaa ya msichana, ba petit frere, ba shanga, ba muyomba, ba tate, ba kaka, wote wasimame. Tuwapokee, tunawapokea katika jina la Yesu. Amen. Tutaana kusudi aje hapa, sogea hapa karibu, na msimamizi wa jamaa ya msichana naye anaweza kukaribia hapa kwa ajili ya maongezi. Kwa hivyo mwenye tutapatia neno ni jamaa ya msichana. Neno ni lako ndugu, karibu sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunafurahi sana kwa kuwa tumekaribishwa hapa siku ya leo. Bwana wetu apewe sifa. Na tunashukuru Mungu kwa kuwa tarehe hii ameitimiza kama vile Mungu mkuu, jina lake kubwa liendelee kupewa sifa. Basi tumekuja na tuko na ujumbe kabisa mkubwa, tutaweza kuipana wakati yenye tutakuwa na mazungumzo pamoja na mwenzangu. Asante.
Tumewapa neno. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunazo furaha nyingi sana kuona siku ya leo tumekusanyikia ndani ya chumba hiki. Mungu wetu apewe sifa. Ni kweli kwangu binafsi hii safari ilikuwa ndefu sana, kwa sababu nina mzee wangu Bizimungu Justin ambaye aliniita akaniambia, mtoto wangu, nakuaminia siku ya leo ninakutumana kwa mzee mali ya Bwana, kwa sababu kuna kijana wangu ambaye alipenda huko. Kwa kweli nami niliweza kuchukua hiyo mzigo. Sikukuwa mtoto mubaya, na nyie mnaviona.
Nilichukua hiyo mzigo 1 2 1 2 hadi kwa mzee Maria Bwana, na kweli nilipofika huko mzee Maria Bwana aliweza kunipokea, nikafurahi sana. Na siku ya leo nafurahi sana kwa sababu maongezi yetu, mapatano yangu naye kwa kweli ameitimiza. Mungu apewe sifa sana.
Asante, asante, mbarikiwe. Naona tu wameanza amefungula envelope na asiyafikisha barua mzuri, ameelewa kile ambacho nilikuwa nimekisema. Ilikuwa kabisa safari ndefu kama vile alitangulia kusema. Nikaona kabisa amefika yeye na wanaume wawili au watatu, wakafikisha habari ambazo zilikuwa zinatoka kwa mzee Bizimungu, na walipozifikisha tukazungumza, na tulipozungumza nao hawakuwa wazito kabisa, wakaendelea kukuwa wepesi na tukaelewana vizuri. Hakukuwa kile ambacho kya kusumbuana kama vile watu ambao hawajui Mungu. Tulipoelewana tukakubaliana, na ndiyo maana leo tumekaa siku ya leo hapa. Nafurahi tena, nashukuru Mungu kwa kuwa Mungu ambaye amependa kutupatanisha pamoja naye apewe sifa na aendelee kumbariki na kumwezesha. Nilisema tunakuwa na ujumbe mkali mkubwa ambao tuko nao. Tuko na msichana mwenyewe mlipendaka, mkampenda, mkakuja naye, tumekuja naye leo, iko pale, utatazama vizuri tu na uone kama hatukukudanganya, lakini hatudanganyaki, sisi tuko watu ya Mungu.
Asante kabisa.
Ndio vile mambo iko.
Kulingana na maongezi yangu na wewe kabisa, naona siku ya leo ntabwo wantengushe.
Ndio. Asante, ubarikiwe sana.
Reka mvuge nk'akiwacu, ntabwo wantengushe, ulitimiza ahadi.
Ndio, ndio. Kwa yale ambayo tuliyazungumza kabisa, na sisi tunaendelea kuonesha gisi tuko waaminifu na makubaliano yetu, mie na ndugu yangu hapa, hakuna deni, hakuna deni kabisa, na tunashukuru Mungu. Tunawapatia mtoto mwenye angali mdogo, tunaomba mumtunze sawa gisi na sisi tulikuwa tunamtunza aweze kulelewa katika wengine, nasi tutaendelea kupana mashauri hadi huko mbele. Mungu awabariki.
Asante kabisa, na shehe tutamulea vizuri.
Asante. Neno lilikuwa ni langu, lakini kuko mzee Inosa Irumva, yeye ndiye neno mimi nimezungumza, lakini neno lilikuwa ni lake, mtanisamehe vile. Basi Mungu awabariki sana.
Asante kabisa.
Asante sana kwa jamaa hizi, lakini tungeliuliza kidogo jamaa ya kijana, mama yake kama yupo anaweza simama. Huyu ndiye mzazi ya msichana ya kijana. Una neno lakini tushambua mbuga tukushie.
Muraho Imana, ibyishimo byinshi, ndi kubashima cyane kuko mwagize ubwitange bw'aba bana bacu, mukaba mwitangiye kuza kubahungiza, bakaba batabaye bonyine. Imana ibongere imigisha kubw'ubwitange mwagize. Nibyo nari ndi kubashimira, ninjye nyina w'umuhungu.
Jambo mkutano, nawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na mimi huyu mtoto ambaye mnaona hapa, huyu ni dema yangu, anafuata bibi yangu. Mimi njo nilimsindikiza na kumkamata mgongo.
Lakini tunashukuru watu ya Goma, Mungu awabariki na kanisa yote Mungu aibariki. Na mkiendelea tumika vile, Mungu atawabariki na mbingu ni yenu. Asante.
Asante kwa jamaa. Wazazi wa msichana wako pale? Wako?
Imana mbega natwe twanezerewe bano bana bacu abana bacu mbega Imana inatubaye tukoze n'umunsi gwa none, mbega tuba tubonye ibitangaza byo badukoreye hano, mbega tuba mutuye bana natwe turashimira Imana, natwe turashimira Imana. Dushima Imana yarinze abana bacu mbega mu rukundo, bagumye kuba hafi mu gihe cya kuno, mbega abana bacu nabo bakoze ubushinzi baratwihanganiye, mbega tumera tubera bagana bana bacu beza, tuba ababyeyi babo, mbega n'abatuyeri baduha umunsi mwiza, ibyishimo byo baduha, mbega Imana ibahe imigisha.
Aseme anashukuru watoto yake kwa sababu hakujifananisha mubaya ama alikuwa kielelezo kibaya, bali anawaheshimisha. Mungu ambariki sana.
Bwana asifiwe. Mungu awabariki. Huyu ni mama yake na Devota Umwiza mwenye naacha tunaikala hapa leo. Asante, Mungu awabariki.
Asante. Kwa machache ile jamaa kwa ajili ya kumkomalisha kijana huyu, na ile jamaa iko hapa, wasimame, sio wale. Asante sana.
Jambo kanisa la Mungu, tunawasalimia katika jina la Yesu. Mbele ya yote tunamshukuru Mungu kwani alitulinda anatufikisha kwa hii siku ya leo na tuko hai, tunasema jina lake lipewe sifa. Kwa majina ni Bizimungu Justin. Huyu kijana ambaye mko namuona ni kijana wangu ambaye nilichunga pa nafasi ya wazazi yake. Ni kweli jinsi Papa Gaston aliwaambia, ni kweli nilimtuma kwa Papa Maria Bwana. Kwa ile mimi nashukuru ya kwamba aliniletea msiba msichana, ni yeye hakunidanje. Kwa ile mimi nasema jina la Mungu lipewe sifa. Na kwa ile sasa mimi nashukuru kanisa kwa ujumla. Kanisa ilinijali, haikunitupilia mpaka mwanzo mpaka saa hii tuko pamoja nanyi. Mungu awabariki, msipozimia moyo Mungu atawabariki.
Asante sana. Mungu awabariki sana. Tulikuwa tukipokea jamaa hizi. Kwa kweli inapendeza wakati mnazaa mtoto anaikalisha watu kama hawa. Inafurahisha sana. Tena inafurahisha wakati umepokea mtoto kwako, anabaki hapo, anatoka kwako na heshima, nayo inafurahisha sana. Na ndio maana jamaa hizi ambazo zimepokea watoto hawa na kusaidiana jamaa ambazo ziliwazaa, Mungu awabariki sana. Tunawashukuru sana kabisa. Kama vile ilivyo maandiko matakatifu inazungumza, tunafika wakati wa kuwatolea watoto wetu Msaada. Na msaada utatolewa kwa sehemu tatu. Kuna wale ambao wana msaada ulio mfukoni, tutaita washemasi ili waweze kupokea msaada hiyo. Kuna wengine ambao wana msaada lakini ni siri kwao, yaani wako na bahasha, envelope. Tutaweka hapa watu wa kuchukua hiyo msaada. Kuna wengine wameleta msaada materiel, inaweza kuwa ni nguo, inaweza kuwa ni sufuria, inaweza kuwa kijiko ama kitu fulani, watapokeza mwenyewe atasimama hapo. Kuna wengine ambao wana msaada lakini hawakuleta hiyo msaada, inaruhusiwa kuitoa hadharani. Na yule mwenye uko na shamba na anataka msaidie. Kuna yule mwenye iko na mbuzi kunyumba anataka itoa kama msaada. Kuna mwenye iko na ng'ombe, kuna mwenye iko na kuku, na kuko na mwenye iko na sandolari yenyewe takumalisha birai nyuma ya miezi 2, lakini haiyakuwa tayari. Kuko mwenye iko na mfuko ya birai, kuko mwenye iko na shamba, nao wakituomba neno tutawapatia neno. Kwa hiyo
Safari ya ujana wao, Mungu awabariki. Tunayo furaha ya kuwaona wandugu wawili wakiungana toka safari ya ujana wao, Mungu awabariki.
Jina Marebeka ni wa mingi, sawa vile mimi ni Emmanuel, tuko wa Emmanuel wa mingi, sikusema Emmanuel fulani, ni samahani kabisa. Kwa hivyo ni kutusamehe. Kwa hivyo ile kwaya ingine iko wapi? Kwaya ingine iko wapi? Karibu sana.
Mbona mwapendeza sana bibi harusi na bwana harusi, wako wapi tuwaone? Tuna shauku ya kuwaona. Mbona mwapendeza sana bibi harusi na bwana harusi, wako wapi tuwaone? Tuna shauku ya kuwaona. Wamekaa hapo wanapendeza, bibi harusi anang'aa kama jua, mavazi yake ya kifahari, yeye ni malkia wa mume wake. Wamekaa hapo wanapendeza, bibi harusi anang'aa kama jua, mavazi yake ya kifahari, yeye ni malkia wa mume wake. Tumetoka mahali tofauti, tuko hapa kwa kusherehekea harusi ya ndugu hawa, tuna shauku ya kuwaona. Tumetoka mahali tofauti, tuko hapa kwa kusherehekea harusi ya ndugu hawa, tuna shauku ya kuwaona. Wamekaa hapo wanapendeza, bibi harusi anang'aa kama jua, mavazi yake ya kifahari, yeye ni malkia wa mume wake. Wamekaa hapo wanapendeza, bibi harusi anang'aa kama jua, mavazi yake ya kifahari, yeye ni malkia wa mume wake. Sifa shukrani ni zako Bwana kwa kuwalinda ndugu hawa, leo wamekuwa mwili mmoja. Mungu Baba.
Mama yetu, wadada zetu, marafiki ya kanisa, marafiki ya watengenezaji, karibu sana. Mjipange vizuri kwa ajili ya picha ya ukumbusho. Na hapo tutamwalika yule ambaye
Tuko hapa kwa niaba ya soko ya Virunga na kwa niaba ya kundi Umoja ni Nguvu, tunakia kusindikiza ndugu yetu kwa harusi ya mtoto wetu. Mungu ambariki, na tunashukuru sana kuparticiper kukanisa. Antuka Mungu abariki na tunabarikiwa sana.
Asante sana, Mungu awabariki sana. Fanya kazi tunafanya kazi moja mahali ambapo tuna kiwanja. Sisi ni mafundi wa kufanya kazi za mikono, tunaitwa wasudee. Tunafanya kazi na kijana Safari, tumeishi naye karibuni miaka 3.5 tukifanya kazi pamoja. Tumeishi kwa pamoja, hakuwahi kunikosea au kufanya jambo mbaya, na tunafikia siku ya leo ya harusi, kweli ni furaha tele katika kikundi chetu. Pia yeye ni watatu ambaye ametoka katikati yetu, namna sisi tunafanya kazi na tuna furaha tele. Kwa hiyo kwa ajili ya kumjengea tulikuwa tuna kitoto ya mbuzi ambaye atakilea kimsaidie ndani ya unyumba wake. Asante.
Nina furaha sana kwa ajili ya mtoto wetu Devota ambaye tumeishi naye siku nyingi kabisa. Huyu mtoto tuliishi naye siku nyingi, hakuwahi kutukosea wala kunikosea. Ametufurahisha, ametuonore. Sasa na mimi kwa ajili ya niko muomba wake, kwa ajili ya hii furaha nimemwandalia kakitu kidogo ambako wakati atatulia atakasoma. Ni kabarua ambako atakasoma wakati atakuwa ametulia. Asante.
Jambo kanisa la Mungu, nawasalimia katika jina la Yesu. Na mimi nashukuru Mungu sana kwa furaha ambayo kijana wangu Safari Aime ananionyesha kwa siku ya leo. Mungu apewe sifa. Tunaona kwa hizi siku za mwisho ambazo tunazifikia, watoto wa mingi wanashikamata mubaya, pamoja ni warasta, wengine ni warevi, wengine ni washarati, lakini kuona huyu kijana ananionyesha furaha na haya pitia mwa zile njia ni furaha tele. Mimi nasema jina la Mungu wetu lipewe sifa. Kwa kuwajengea sasa, na mie natafuta $200.
Haleluya. Na sie tuko na shukurani, sijui nizieleze namna gani. Tutashukuru kanisa kwa ujumla, hatutataja kanisa la wapi, lakini kanisa kwa ujumla vraiment kile iko naongezeka tena. Kuyenye mimi naona vraiment, mimi nashukuru Mungu sana. Huyu mtoto bwana wananibeba piese ya nguvu. Wananibeba piese ya nguvu. Jumi napendaka vala matisi, niko najiuliza mtakuwa ni represente. Ngomina hiyo lakini mimi naendelea kufanya hakuna mwenye anaiona. Amekuwa mtoto mzuri kwangu kabisa, ushuhuda niko nayo, nikianza saa hii tunaweza fika na kesho asubuhi. Kwa hiyo sasa na mie kuko kwenye niliwahi fuga kangombe kelke pale. Kale kangombe kakezala ile kitoto batakia ikamata. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Tunaendelea kushukuru Mungu na kushukuru kanisa na kushukuru wapendwa wa Mungu. Mungu awabariki sana. Huyu mtoto ambaye mnaona hapa mbele, mtoto yangu aliwahi kulalia hapa Goma, akakuwa na roho mzuri, akapata na wakumbariki na wakumpokea, akamshughulikia mpaka tunaona harusi yake kwa mchana. Atukaa Mungu asifiwe. Na mimi niko na kondoo, atukaa mimi naikupatia kwa kumsaidia.
Amina. Haleluya. Hawa wote mko waona ni wanafunzi wa Atelier de Couture yenye Devota alikuwa anajifunzia ndani. Maana kundi yote mko waona tumekuja kwa harusi ya Devota, saa mtoto wetu tuishi naye mzuri. Miaka mbili yenye alijifunza kwetu, vraiment tukaona kosa yoyote. Ndio maana sisi sote tumekuja kujiandaa kwa harusi yake na furaha kubwa. Mungu apewe sifa.
Yarihanganye cyane, none atweretse ibirori n'umunezero. Kubw'ibyo nanjye ndamushakira amadolari 40. Imana ibahe umugisha.
Haleluya. Natwe hano uko mutubona turi ba petit frère na ba petite sœur ba Safari. Ku byishimo duhaye turamushakira amadolari 55.
Akipasa umweke mkono.
Muraho mwese. Yego. Akamwakira nk'umubyeyi we, akamurera, akaba atweretse ibi birori. Ubu ngubu uri kumbona aha, nanjye ndi musaza w'uyu nyina umubyara, mukurikira ubwa kabiri. Ubwo rero ndanezerewe cyane kubw'ibyishimo twagize n'iyi fête twabonye. Ndi kumwe n'umuryango aha ngaha w'ababyeyi, tuzamubonera umufuka w'ibishyimbo, tuzawohereza ku mugereho. Ikindi gikurikira, ndi nyirarume, nzamushakira ikibara cyo guhinga ibishyimbo. Asigaye mwarakoze, Imana ibongere.
Nami kwa majina ni Sex Inosa. Kwa kusogeza mbele hawa watoto wetu, na mimi nimewatayarishia mbuzi ya $50.
Haleluya. Gushimira itorero ryatugiriye neza. Uyu ni umwana wanjye, nyina agwa mu rugo bwa kabiri, ariko yamwagize neza, itorero ryamusabiye rikaba ryaremeye yuko abona atwereka ibirori. Manje gushima itorero, Imana ibahe umugisha. Nishimiye cyane kubona umwana wanjye yatwereka ikirori. Umwana wanjye ndamushimiye cyane, yaritonze, yatwereka umwana mwiza, none atweretse ikirori cy'uyu munsi. Iyi ni kado muhaye, arayisomera mu rugo.
Ndio hata naye atakuwa na kakunywa maji. Sawa.
Nishimiye cyane twashimira Imana Ubu ngubu ndi mukuru wa nyina wa Safari, nje mukuru wabo. Dukomeje gushima Imana, dushima n'itorero, ubwo itorero ryagize neza, umwana zino ntitwumve bari kuturegera ngo hari ibyo yakoze. Imana ihabwe icyubahiro n'itorero rihabwe icyubahiro. Ubu ngubu nanjye uyu Safari yaritonze, ubu nzamuha ibase y'ibishyimbo, Imana iguhe umugisha.
Tunafurahi sana tena sana kuona kufatisha haya sababu Mungu naye anaendelea kuwa pamoja naye na sisi ambao tunatumika naye kwa ajili ya kuwasaidia ili waendeleshe unyumba wao. Na mimi nilikuwa na kamchango kidogo hivi, na mie niko na $10 yenye nitawapatia ili watauza hata makala iwasaidie.
Ni dada yetu ametufurahisha kwa siku ya leo. Nashika mie wadogo yake na wakubwa wake, tunampatia $10.
Asante sana.
Miaka vinaweza kuwa hivi.
Ndio.
Vraiment mimi nashukuru sana.
Ndio.
Najua ile nilimtayarishia tukabarua atakasoma sana kufika kunyumba.
Asante. Jina ni nani?
Chance. Chance.
Ni njyewe wamuyoboraga, yambereye neza kugeza ubu atweretse n'ibirori, anyeretse yuko nino burya byabaye neza.
Amen.
Nuko nanjye rero kubwo kumufasha ndamushakira ibumba y'ibishyimbo n'ibase y'ibirayi.
Jambo yangu kagambe mu kibanza. Ndashima Imana ku bw'aka gasore kasezeranye. Mbega Mana, ari mbanza ya mutayi kamata mu mugongo, kaja guterana kwa muramu we, kagenda kari kwirukanka nk'ukikagaho, maze tukagira mu ago guterana kikaryoha gafite umwete. None nshima Imana igateguye aduhaye umunezero, izina ry'Uwiteka rihimbazwe.
Amen.
Ko narabonye n'ahita akadorari 10, umugore waza nimugoroba nkamuyereke.
Amen. Asante.
Kamuhaye mu izina rya Yesu, none kazagenda kongera mu ijuru, kazaduhereze Imana ikaduhereze tukamureba.
Amen. Eh. Amen.
Twishimye. Ni mama mwiza wihiriwe n'Imana.
Mama Musa.
Na Mawine mtoto wake na Devo. Nilikuwa tayarisha danse na miziki ya kuchezea Devo, naona vitu na sijue kama mzee ae, niko na furaha sana Devo anisikiaga. Devo anaenda mwambiaga Devo huyu ni bebe kaka. Utakuwa unamnawisha, unamtia kumgongo, unamchekesha Devo, usisikiake Devo mtoto analia. Bebe jambo.
Jambo sana. Jambo sana.
Na hiyo ndiyo yenye inaunda harusi. Kwa kweli hapa wenye hawaya shiriki harusi yetu, kama ulikamata fanta ile tu njo yenye umekamata. Kama ulikamata mai ile tu njo yenye ulikamata, hatuongezake. Kama ni mtobe, kama ni msukutu, na njo ile tu. Maana yake ni kusema hakuna wa kukamata vitu viwili. Asante. Nawaza kwa majina wenyewe wanijue ni Azarias Meze, wenye tunaikala ni hapa Mkurabiko. Asante sana. Acha mbele ya yote sasa ndio tunataka kunywa na kula. Mbele ya yote inalomba tuombe. Asante. Baba wetu unaokaa mbinguni pa kuinuka, shangwe na shukrani ni zako kwa ulinzi wako ulitulinda, unatufikisha na saa hizi na tungali hai, tunasema jina lako lipewe sifa. Kwa hivyo tunakuja mbele yako mu mawazo na kuona tunaasi mbele yako makosa yote yenye uliona yenye haikufaulu mbele yako, tusamee, majina yetu idumishwe katika kitabu cha milele. Tunafika wakati wa kula na kunywa, tunajikabidhi mikononi mwako mwa hii saa, kusudi uwe nasi, tulinde shetani na wamalaika zake. Chakula hicho kiwe cha kujenga mwili, cha kujenga roho, kitoke kwako, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Linda. Bwana awaangazie nuru na uso wake na kukufadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani. Ndivyo watakavyoweka jina la Bwana Mungu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabariki. Nataka nirudilie somo hili. Inasema hivi: Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani. Ndivyo watakavyoweka jina la Bwana juu ya Bwana wa Israeli, nami nitawabariki. Mungu awabariki watoto wetu. Bwana ndiye amewabariki kwa neno hili. Muzae muongezeke, muzidishe na mjaze ulimwengu. Bwana awapitie mbele katika kazi zenu, katika unyumba wenu, kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Tunaweka tangazo na halafu ndugu ataomba. Karibu kwa ajili ya tangazo, nyuma utaomba, kwaya zitasimama zikimsindikiza bibi harusi.